Niseme sasa, nimesikia huyu jamaa, hi cousins, akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Si ndio? Anasema oh, hii mtu nilikuwa na yeye hawezi hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. Sasa mimi ningekusaidia namna gani? I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country.